Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo bana, tumefunga safari kutoka mjini mpaka sehemu moja inaitwa wapi mama? Mwanarumango, si ndio hivyo? Hapa ni wapi?
Mwanarumango.
Bana, tulijua ni mbali sana sana sana, lakini kumbe ni sehemu moja fupi sana. Nauli ni shilingi ngapi tumetumia?
Hata 5,000 haifiki.
5,000 haijavuka jamani, tumetumia nauli kidogo sana. Sasa mama akasema leo twendeni wapeleke sehemu ambayo huwa nakutana vitu vyangu, huwa nafanya vitu vyangu, njooni huku bana. Leo tupo live hapa bana. Tumekuja kijijini Mwanarumango bana. Nauli ni I say. Bana, twende kwa mama Hadija bana, tuangalie mambo wanayofanya bana.
Habari yako?
Habari yako salama vipi kuhusu wewe?
Mimi salama kabisa.
Naona makamera mengi kulikoni kwenye ofisi yangu.
Ah bwana, tumeletwa hapa bwana, tunaambiwa mama Hadija bwana amekuja kwako hapa kwa ajili ya kufanya mambo hapa.
Ah, ndio mimi ananifahamu vizuri. Hakuna mganga zaidi yangu mimi nakwambia. Waambie wote mganga hapa kwangu ndo amefika. Hakuna mganga zaidi yangu mimi, ananifahamu mwenyewe. Mimi sina masharti makali lakini mambo yake lazima afanikiwe.
Okay. Sasa mganga, mama Hadija kwanza unamfahamu kwanza?
Namfahamu vizuri sana huyu mama. Namfahamu vizuri.
Mbona mganga unaonekana ni mdogo mdogo sana? Vipi?
Hapana, mimi mzimu wangu ndo umeniambia nifanye hivi uganga, niko udogoni. Ndio brother. Brother, ukinicheketoa na maswali nitakutandika sasa hivi.
Mama Hadija.
Basi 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 basi, mtibabu, tulia tulia.
Namuona anamuita kiti. Okay.
Atakuja kitu ya kike sasa hivi hapa.
Tulia kwanza tumalize mambo.
Okay, sawa Mama Hadija na mganga samahani, naweza nikaendelea na maswali kidogo au naweza nikawacha muendelee na kazi?
Wewe endelea naye, mimi niko naye mpaka jioni mama. Kwa kama unaendelea naye, endelea naye.
Yeah. Okay, sawa Mama Hadija, na kuhusiana na kesi zako wewe na Mama Salama zile ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza sasa hivi. Huyu pia ndiye ambaye huwa anakusababishia mambo yale.
Ndio. Mimi kesi za Mama Salama huwaga ananisaidiaga sana.
Na
Na muda mwingine pia huyu namwagiza nisaidie kazi zangu.
Okay, sawa sawa. Na kwa nini sasa umeamua kutoka mpaka kule mbali kabisa kule mjini Dar es Salaam mpaka huku Mwanarumango, japokuwa ni mkoa huo huo, lakini umetoka mbali, hujaona waganga wengine njiani?
Kwa sababu mimi naona mimi namjibia Yesu kwa sababu ananijua mimi ni nani. Kwa nini asingeenda waganga huko huko? Kwa sababu mimi ananijua nina tiba kali.
Kazi yake inajulikana.
Ana kazi chafu huyu mganga.
Ana kazi ambazo hazina mbambamba. Na mimi mwenyewe ndio maana natokaga zangu huko nikiona mambo yamefeli na ja zangu huku Mwanalumango.
Umesema kazi haina mbambamba, umemsikia? Kazi haina mbambamba. Akija hata Diamond hapa, Diamond yenyewe kapitia kwangu.
Aha. Sawa sawa. Sasa Mama Hadija, hii ishu ya mwanao Hadija kakuibia hivi vifaa vya uchawi, hivi vifaa ulivipata kwa mganga huyu au?
Hata kama sijapata kwake, ina maana mimi anajua yeye vilipo, atakuwa ana jicho la tatu. Ina maana anajua vilipo. Atanionyesha na atanielekeza, ataniambia viko sehemu fulani, nenda utavikuta.
Na kama ameshavichoma inakuwaje hapo?
Kama kashavichoma atajua pa kumtafutia vingine. Atanielekeza maelekezo yote.
Okay, sawa mganga, naomba nikuache kwanza hata dakika moja ufanye kazi yako.
Usijali kiongozi, lakini nakwambiaje, huyo alimtibua huyu lazima atakoma, lazima hapa atakoma. Huyu hapa ndo amefika. Kama amevipoteza vile, basi tampa vingine zaidi ya vile. Hapa ndo kwangu amefika tu. Hata ukienda kumwambia nani, hapa kwangu ndo amefika.
Kazi yake haiongopi.
Hata hiyo gopo, subiri utaona, maana matokeo muda mfupi tu.
Yaani huyo Mama Salama anajishauri labda kachukua hiyo vitu vyangu atavirudisha. Kwa hapa
Mama Salama tena wapi? Na ni Hadija umetuambia
Hadija atakuwa kashaishiwa na Mama Salama.
kwamba ametumwa huyo.
Afu siku ile alikuja tu Mama Salama, nilimaindi. Anakuja anajikuta ni jambo alifilibia ofisi zangu zima. Yaani yule nitamuonyesha, nitamfanyia kitu na kugeuza kuwa bata sasa hivi.
Arishe tu. Yaani bata arishe muda wote.
Tena analisha mlisho wa maana.
Kwamba unaweza kumgeuza Mama Salama.
Mama Salama asubuhi naongea kwenye kamera asubuhi, Mama Salama hapa kwangu ndo amefika. Yaani hapa asubuhi. Yaani hata tumekutana na Mama Salama hapa nimwambia kabisa kampelekee taarifa asubuhi. Yaani kama amesumbua hapa nina nguvu mpya sasa hivi asubuhi.
Unamjua vizuri Mama Salama lakini?
Usimsifie hapa.
Wewe usisifie dai nitakutandika dai kamera, usisifie basi. Wewe ndio tusifie sisi tuko hapa tutakuloga na wewe sasa hivi.
Mama Hadija, mweleze matatizo yako mganga wako basi. Mimi naona maswali nimeishiwa hapa.
Mimi bwana, mimi nimekuja babu. Mimi Kuja bwana kwa shida yangu nilikuelezea kwamba Hadija bwana akachukua vitu vyangu, mimi sijui kaviweka wapi. Na mimi hivyo vitu vyangu navitaka.
Navitaka.
Naomba uniangalizie hivyo vitu vyangu ujue viko sehemu gani ili mimi nikienda nyumbani kama kavichoma utaniambia, kama kavificha tu sehemu kavihifadhi utaniambia ili niende nikavichukue. Alafu dawa yake Hadija iko jikoni nachemka. Ni mwanangu lakini nataka nimpe adhabu.
Usijali kuhusu hilo mama, ondoa shaka. Ila usijali kuhusu hilo. Tunajua mimi masharti yangu jinsi yalivyo mamangu. Tunajua mimi nikwambia kitu lazima kifanikiwe.
Na
Tunajua nikwambia kitu lazima kifanikiwe. Basi ondoa shaka. Subiri nikuangalizie kama vitu vyako viko sehemu gani. Kama kavichoma moto nitakupa vingine. Kama kavificha
yaani kama kavichoma ule uchizi nilompaga ule, nataka umrudishie tena ule upya ule uchizi.
basi sasa hivi atakuwa anatembea uchi masaa 24. Yaani ndo namkomesha sasa hivi atakuwa anatembea uchi.
Ndio.
Mimi nakwambia sasa hivi atakuwa anatembea uchi. Ngoja nikuangalizie. Ngoja nikuangalizie sasa. Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Leo huyu hapa. Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Leo huyu hapa. Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Leo huyu hapa. Leo huyu hapa. Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Sasa sijui nikwambie kitu kimoja, vile vitu unavisema wewe kavichoma moto. Nimeona katika ubongo wako hapa kwenye akili yako, nimemwona.
Ha! Ha!
Sasa mimi nakwambiaje? Sasa niambie, nimgeuze kwa nani? Nimpe adhabu gani? Chakula chetu ni damu. Tumemwita amekuja. Leo huyu hapa.
Yaani nasikia hasira.
Chakula chetu ni damu.
Mtangazaji, mimi nataka ile adhabu yake ya uchizi irudi tena.
Tumemwita amekuja. Leo huyu hapa.
Yaani irudi.
Usijali, yani hiyo ndo shaka tunajua tatu mtembeze uje.
Yaani kivyovyote. Mimi nimechoka naye.
Usijali.
Hadija anachoma vitu vyangu. Vitu vyangu kabisa anavichoma.
Kachoma moto, nimeona kwenye utosi wako sasa hivi naona kumbe chakula chetu ni damu.
Hey.
Tumemwita amekuja. Yaani nimemuona hapa amevichoma moto. Yaani ameshirikiana na Mama Salama.
Hey. Hey, hey, hey. Yaani Hadija anijui hapa. Jamani nikiondoka hapa. Na nipe hiyo dawa.
Nishakwambia.
Yaani nataka vile nimfanyaga uchizi nakumbuka.
Nimefanya mimi, tumefanya sisi, tumekumbuka, tumefanya yote. Kwani sikumbuke?
Nataka
Subiri kutengenezea dawa ambayo utakaa unageuza kuwa anatembea uchi masaa 24.
Hadija. Yaani safari hii yani Hadija yani fanyia mimi anachoma vitu yani nakwambiaje, si nilifanya alikuwa chizi atoke nje, sasa safari azururi. Yani mtaa mzima wamjue. Hawezi kunifanyia mambo kama haya kipo.
Mama Hadija, wakati mganga anakufanyia utaratibu wa dawa hapo, mwanao, sisi tuko nje lakini tumeshasikia hayo ambayo yamekucha kufanyika hapo. Inakuwaje sasa hapo?
Hadija anaweza kachoma mimi vitu vyangu moto. Mtangazaji, naumia sana.
Ehe. Sasa inakuwaje hapo?
Nampa adhabu yake.
Alafu huyu mganga wako mbona naona kama anashikashika majani tu. Hizo ni dawa kweli?
Hey, zizarau hivyo hivyo. Dawa zake konki, unakumbuka Hadija alikuwaje?
Kwa hiyo vina maana yake vile alivyoviweka pale. Okay, sawa. Limeshatokea hilo tatizo, vitu vyako vimeshachomwa. Kwa hiyo tuseme nini? Uchawi ndio basi tena au
Nitapatiwa tu vingine.
kwamba umekomaa katika field ya uchawi?
Haya kuhusu. Afu nitaondoka.
Uko tayari kuiachia? Basi hapa tuko kwa mganga, hebu tutumie kidogo basi Mama Hadija. Sawa. Sasa limeshatokea hilo hapo. Vipi sasa? Naona sasa mganga kule mambo yameiva.
Unaona hii dawa? Unaona hii dawa? Ukishatupa kwenye kizingiti chake mambo yashakuwa tayari.
Akivuka tu.
Akishavuka kile kizingiti chake lazima ataenda chooni, atakwenda wapi? Yaani ukaenda kizingiti chake kwenye choo, kwenye mlango wake, yaani imechomeka. Akishaenda lazima mwanadamu aina yote lazima aende chooni. Lazima akishavuka kizingiti basi tushamaliza. Umeelewa? Lakini masharti yake si unajua mama. Si unajua masharti yake. Utakuja kulala kwangu siku tatu. Mtangazaji, usishangae kulala kwangu siku tatu ni hali ambayo ni jambo la kawaida tu kwenye waganga.
Mama Hadija. Samahani, naomba nicheke kidogo, msinichukulie vibaya.
Ucheke
Unalala siku tatu au hilo tutaliongea maana linanishinda kwa kweli. Lakini mganga, kwa nini unasema alale siku tatu?
Kwa sababu mimi najua majini yangu ndo anavyotaka masharti hayo. Lazima alale kwangu kwanza siku tatu, alafu pili mambo yake ndo ataanza kufanikiwa. Yaani akishatupa tu hivi anakuja kudosi hapa masashi. Siku hizi siku tatu ndo basi hali yake kule ishatengamana kuwa moja kwa moja chizi.
Sasa basi sisi ngoja tuende, maana tunaona mambo mengine yanashindwa kufanyika hapa. Ngoja tuende tupishe mambo mengine yafanyike. Haya, asante.